Moyo wako umejaa taarifa nyingi. Toka unakuwa mdogo, kuna taarifa zilikuwa zinaingia ndani yako. Inatokana na familia gani umekuwa. Inabidi kubadilisha baadhi ya taarifa ili upokee taarifa kupitia neno hili. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 na 26 anasema akalinunua kanisa takatifu ili alitakase kwa neno. Neno la Mungu ndio linalotakasa. Ndio maana tunakuja kanisani kwa sababu ya kupata nini? Utakaso. Neno linaondoa taarifa mbovu, linaanza kuingiza taarifa za utukufu katika maisha yako. Ndio maana kama mnakumbuka mstari mmoja mkubwa tulikuwa tunatumia mwezi huu ni kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Unasema, linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana kwenye moyo ndiko kuliko kuna chemchemi za uzima. Ukikosea utapata chemchemi za mauti. Kwa hiyo inabidi uingize taarifa za uhalisia za kweli ili ufanye maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi. Ukikosea hapo imekula kwako. Biblia inasema Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Akaomba kwa bidii, mvua ikaacha kunyesha. Leo wewe sio kwamba ni mtu mdogo. Hakuna nabii fulani ndo anatakiwa kusaidia. Mpendwa katika Bwana, tambua ukiamua kumtafuta Mungu kwa bidii wewe binafsi, Mungu ataonekana kwako. Mungu atajidhihirisha kama alivyodhihirisha kwa Musa. Mungu atajidhihirisha kama alivyodhihirisha kwa Yakobo. Mungu atajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Paulo. Huu moyo wako hakikisha usiruhusu umbea, usiruhusu kumsema mtu mabaya ambaye una taarifa zake rasmi. Kataa kitu kinasema nilisikia. Kama umeviona sawa, napo msaidie, lakini kataa kitu kinasema nilisikia, niliambiwa. Kaa kimya kwa hilo. Uruhusu moyo wako uwe na taarifa nzuri. Tafuta jambo zuri likae moyoni mwako. Usiruhusu mambo mabaya, kwa sababu ukijenga mambo mabaya imekula kwako. Adui atatumia ubaya kwa ajili ya kuharibu. Ngoja tukumbuke Bwana Yesu alivyosema kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari kuanzia wa 16 mpaka 19. Aliongea kitu fulani kuhusu siri za mwanadamu. Hebu tuangalie Mathayo 15 mstari wa 16 mpaka 19. Maandiko yanasema, Yesu akasema, hata nyinyi mngali hamna akili? Na leo nakuuliza, hivi na wewe una akili? Mstari wa 16, mstari wa 17. Hamjafahamu kuwa kila kiingiapo kichwani upita tumboni, kiendacho moyoni, kinywani upita tumboni, kikatupwa chooni. Anauliza, kwani hujui kwamba kila kitu kinaenda chooni? Sikiliza. Basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Kiingiapo kinaenda chooni, ila kinachotoka, yaani ukiona tabia ya mtu unaimuona, ukiona mtu anafanya jambo fulani, ujue moyo wake umejaa taarifa za uongo. Sikiliza kwa makini. Anasema basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Kwa hiyo kiingiacho hakina tatizo, kinaenda chooni, lakini kinachotoka, mtu anapoanza kuongea, anapoanza kuishi, anapoanza kutembea, anapoanza kucheka, anasema navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Mstari wa 19, kwa maana moyoni mwako mwa mwanadamu hutoka mawazo mabaya. Kama kuna kitu napambana nacho na nimekishinda, Mungu ananisaidia bado, ni mawazo mabaya. Sitaruhusu mawazo ya kukata tamaa kichwani kwangu. Never. Usiruhusu kuchoka, sikujisikia nimechoka, mimi sitaki hata kuishi, nataka kufa. Mpendwa katika Bwana, hayo ni mawazo ya shetani. Sema sitakufa.
Nitaishi. Naomba useme pamoja nami, sema sitakufa nitaishi, sitakata tamaa. Haijalishi napitia wapi, haijalishi kuna nini mbele yangu, sitakata tamaa. Mungu yuko pamoja nami. Majaribu yangu ni kwa ajili ya kunipa ushuhuda. Siogopi, sitishiki maadamu napumua. Amua kuwa na msimamo huo moyoni mwako, usiwe na mawazo mabaya na usimwazie mwanadamu yeyote ubaya. Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji. Uuaji, unajua maana yake? Biblia, ukimsema mtu vibaya ambaye una uhakika naye, oh, yule fulani, yule shetani kabisa, unajua kweli ni shetani, umeua. Anasema uzinzi. Biblia inasema ukimtazama mwanaume au mwanamke umeshafanya nini? Kwa kumtamani. Uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano, vyote vinatoka wapi? Katika moyo. Mpendwa katika Bwana, nimeanzia kwenye moyo. Natamani usafishe moyo wako. Baba, nisafishe. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba usafishe moyo wangu, safisha akili yangu, akili njema ikaingie ndani yangu kwa utukufu wa jina lako. Sasa twende ndani zaidi kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu taarifa. Taarifa ni nini? Ni maelezo ambayo unapewa unapopokea taarifa kwa kuambiwa na mdomo. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Taarifa ya imani kuhusu neno la Mungu katika maisha yako ndio kitu ambacho ni rasmi sana cha kuweza kufanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yako. Ndio maana unapokuja kanisani, nilikwambia tangu wiki iliyopita na nakwambia tena, jitahidi kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni taarifa. Ile taarifa ikishaingia kwenye moyo wako, utakachoamua kutoka hapa ndio kitakuwa kinafisha maisha yako. Moyo wako ukichafuliwa, tayari unaingia katika tatizo ambalo ni gumu. Sasa nisikize kwa makini. Mungu anatoaje taarifa kwa mwanadamu? Taarifa unaweza kupata kwa njia tatu. Unaweza kupata taarifa kupitia mahubiri. Oh, kumbe ndio maana yake. Kumbe nilinde moyo wangu, kumbe niwe makini na mdomo wangu. Okay, nimeelewa. Njia ya pili ni kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 18. Wakati watu wamelala usingizi mzito, Mungu huja kuongea na sikio la mwanadamu. Ndoto. Ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu ameitumia kutoa taarifa. Njia ya tatu ni kujifunza kwa watu wengine. Sasa twende taratibu, tuangalie maandiko kidogo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, sitasoma kwa sababu ya muda, lakini nakupa mstari, utasoma kwa muda wako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 inaelezea kitu cha tofauti sana. Inasema hivi: kulikuwa na mfalme anaitwa Herode au Farao wakati wa nchi ya Misri. Kwa siku moja Farao wakati amelala usingizi akaona ndoto. Akaota kuna ng'ombe. Kwanza wakaja ng'ombe wamenona wazuri, wanatembea kwenye maji, ng'ombe wazuri wakubwa. Alafu wakati amelala tena akaona ng'ombe wembamba vimekondeana. Anasema wale ng'ombe wembamba wakawatafuna ng'ombe wazuri. Baadaye tena alipokuwa amelala akaota anaona kuna majani mazuri yametoka mazuri kweli. Alafu ghafla yakatokea majani membamba mabaya. Yale majani membamba yakameza yale majani mazuri. Alikuwa ameota ndoto. Sikiza kwa makini. Kwa ndoto ya kwanza aliota ng'ombe. Ndoto ya pili Akaota majani. Lakini vyote vile vibaya vyembamba vinameza vile ambavyo ni vinene. Kwa Farao akapata shida. Akaamka asubuhi akaanza kuita, jamani, hii ndoto maana yake nini? Ndio maana nilikwambia katika huduma hii, naomba nikwambie tena leo, ndoto ina maana kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu anaongea na watu kupitia ndoto. Usidharau ndoto. Farao hakudharau. Kila ndoto unaota ina maana. Kama hujui tafsiri, piga simu, ambie mchungaji, kuna ndoto kama hii, tutaomba pamoja. Lakini baadaye Mungu atakujengea uwezo wa kujua namna ya kutafsiri, kwa sababu ni roho. Roho ya kutafsiri ndoto ni roho inaingia ndani ya mtu. Nia kubwa sio kufanya mtu mmoja akajua kutafsiri, ila unatakiwa upate watu. Lakini pia usimwambie mtu ambaye umjui ndoto yako, atakumaliza kama ni mtu wa rohoni kwenye ulimwengu mwingine. Ndoto lazima uitunze, bora uitunze ukaiandika, usubiri upate tafsiri, kuliko kuanza kutangaza kwa jirani yako, jana nimeota. Usifanye kosa hilo. Mtu unamwambia ndoto lazima ujue ni mtu ambaye unamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja aliota ndoto usiku, anamwona mume wake anafanya mambo ya mchepuko huko. Akaamka asubuhi akamwambia mume wake, mume wangu nimekuota jana. Akawa mkali. Wakapigana mpaka kwenda kwa mchungaji kutatua ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia mtu ambaye sio, kwa sababu Mungu alimuonyesha ili afanyie kazi. Sio kwamba kila ndoto Mungu akikwambia lazima uanze kusema. Jifunze kuwa na friji inaopoza. Muulize Mungu, umenisaidia ndio, sasa nifanyeje? Usiwe na kielele cha kuongea. Iandike. Kama unashindwa siku hizi simu unaweza kurekodi ukaitunza kwanza mpaka utakapopata majibu. Kuna ndoto unapata tafsiri, kuna ndoto zinahitaji muda. Kwa mfalme alipoota ndoto, akaita watu ambao wanajua kutafsiri ndoto, wataalamu wa kutafsiri ndoto, wakaja pale wakashindwa kutafsiri. Ikabidi atume watu wakaulize kuna mtu mwingine. Mtu mmoja alikuwa gerezani zamani, akamkumbuka Yusufu ambaye anajua kutafsiri ndoto. Kwa ikabidi wakamwita Yusufu gerezani aje amtafsirie ndoto nani? Mfalme. Alipofika kwa mfalme akamwambia, sio mimi natafsiri ndoto, ila Mungu ana uwezo wa kufanya nini? Akamwambia mfalme, sikiliza, wale ng'ombe wa kwanza uliowaona, wale wanene ambao ni saba, kutakuwa na miaka 7 ya raha na chakula tele katika nchi. Lakini baada ya hapo kutatokea miaka 7 mingine ya nini? Njaa. Yale masuke uliyoona, ile mazuri, yale masuke mazuri, miaka masuke 7 mazuri ya kwanza ni miaka 7 ya raha, chakula kitakuwa tele. Ila baada ya hapo Mungu anakuonyesha kwamba baada ya miaka 7 kutakuwa na njaa katika nchi. Ah, okay. Mfalme akafunguka macho. Alipewa taarifa. Kwa sababu unaweza kuona kitu lakini ukielewe. Mfano, ngoja nikwambie mathalani. Unaweza kuota ndoto usiku. Umetembelewa na baba yako, mama yako na ndugu zako nyumbani kwako kwenye ndoto. Na wewe labda ni mdogo bado. Lakini unaishi nyumba nzuri, una magari, Mungu amekupa neema, una mashamba, una chakula, una mafriji mazuri kama Bwana amekujalia. Na unajiona unaendesha baba yako na mama yako kwenye magari. Unajiona unawapeleka airport kuwasafirisha. Unaota ndoto. Ukishaota ndoto, jifunze kujua tafsiri. Watu wengi wameota ndoto zimepotea. Tafuta taarifa. Taarifa maana yake kujua maana yake nini ndoto hiyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Huyo huyo Yusufu aliota ndoto. Anasema wakati nimelala usiku nikaona nyota na mwezi, nyota na mwezi vinainamia jua ambaye ndio mimi. Ana maana wale watu kaka zake na mama yake na baba yake wanamwinamia. Hakuelewa maana yake. Ndugu zake wakaelewa upesi, wakamwambia, yaani sisi tutakuja kuinamia wewe, wewe. Ah, wewe bwana mdogo achana na ujinga huu. Alipata tafsiri. Kwa ikamfanya Yusufu awe makini katika maisha yake, akajua nitapata wapi taarifa kuhusu ndoto hii. Ngoja nikwambie, ukiota ndoto njema, manake Mungu anakufunulia mambo ya nje yaliyo mema. Inabidi utafute namna ya kupata taarifa ili ufanyeje ili ndoto zako ziweze kutimia. Mungu hawezi kuotesha ndoto una ng'ombe wengi wamejaa, unaswaga ng'ombe wazuri. Anakuwa na maana kwamba mwanangu, Ninakuona wewe ni tajiri, sio maskini. Kwa hiyo jitahidi, jitahidi upate taarifa ili uweze kupata ng'ombe niliyokuonyesha. Pesa ambazo umeziona kwenye ndoto, unafanya biashara nzuri, nimekuandalia. Lakini watu wengi wanadharau, wanashindwa kuchukua taarifa. Ukipewa taarifa kwa njia ya ndoto, kaifanyie kazi. Ukidharau inapotea, alafu unakuwa mbangaizaji mpaka unakufa. I receive, napokea, napokea. Unapokea nini? Mungu ameshaongea na wewe kuhusu maisha yako. Haijalishi wewe una mguu mbovu, una matatizo ya nini, Mungu ajali udhaifu. Mungu ana uwezo wa kumwinua mnyonge kutoka chini akamketisha juu.